Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni UhondoTV, na jukumu letu ni moja tu, kujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Ikiwa leo Septemba 9 mwaka 2022, Shirika la Nyumba la Taifa NHC kwa kushirikiana na kampuni ya simu ya mkononi Vodacom nchini wamekabidhi nyumba kwa mshindi wa kampeni ya M-Pesa Imeitika. Tukio hilo limefanyika Iyumbu kwenye mradi wa nyumba 300 unaotekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa NHC jijini Dodoma. Meneja wa habari na mahusiano wa Shirika la Nyumba la Taifa Muungano Saguya alikuwa na haya ya kusema.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Shirika la Nyumba la Taifa kama unavyofahamu, sisi ni wajenzi mahiri wa nyumba hapa nchini. Kipekee nichukue nafasi hii kuishukuru Vodacom Tanzania Limited kwa kuweza kujua hilo kwamba National Housing ni brandi kubwa katika swala zima la makazi, na ndio maana waliweza kutuunga mkono kwa kuwa wanunuzi wa nyumba hii ambayo wanaenda kuitumia kadri mlivyosikia. Kwa hiyo tuna imani kwamba Vodacom Tanzania kwenye programu zenu mnazofanya nzuri kabisa za kubadilisha maisha wa Tanzania, mtaendelea kutushika mkono Shirika la Nyumba la Taifa ili tuweze kuwa pamoja na kuweza kuwafanya Watanzania waweze kumiliki nyumba. Katika mradi huu wa Iyumbu tumejenga nyumba takriban 300. Ni nyumba ambazo sasa ziko asilimia 95 kukamilika. Wapo wanunuzi ambao wameshaweka fedha zao za awali. Tunashukuru Vodacom walilipa kabisa fedha zao, na ndio maana tumewakabidhi asubuhi hii nyumba, tumewapa mpaka na hati za makabidhiano. Na tunatoa wito sasa kwa wateja ambao walikwisha lipia sehemu ya manunuzi ya nyumba zao hapa, tunawaahidi kwamba wakamilishe malipo yao, kwa sababu mradi huu unaenda kukamilika mwezi wa Oktoba mwaka 2022. Na tayari kuna wateja wetu ambao tumekwisha kabidhi nyumba zao ambazo zimeshakwisha kamilika na wanaendelea kuishi kama ambavyo mshindi wetu wa leo ataingia kuendelea kuishi kwenye nyumba yake. Nyumba hizi ni za kisasa, zimewekewa vitu vyote muhimu, umeme, maji na barabara. Na kwa nyumba chache tu zilizobaki, tunawaomba Watanzania wanaopenda kumiliki nyumba hasa katika jiji la Dodoma kutumia fursa hiyo kuweza kununua nyumba zilizobaki chache sana katika mradi huu. Watu wetu wa mauzo na masoko wako hapa, tutaendelea kuwapa mawasiliano mbalimbali. Mtandao ya shirika ipo wazi kuweza kuomba kununua nyumba hizi, ni kwa ajili ya Watanzania wote. Nimalizie tu kwa kusema kwamba pamoja na product hii tuliyokuwa nayo hapa Iyumbu, Shirika la Nyumba la Taifa linaenda kutekeleza mradi mkubwa unaitwa Samia Housing Scheme. Huo ni mradi wa nyumba takriban 5,000 utakaoenezwa katika mikoa mbalimbali hapa nchini. Lakini kutokana na mahitaji makubwa ya nyumba Dar es Salaam, tunakuwa na asilimia 50 ya nyumba hizo zitaenda kujengwa. Mwezi huu tunaanza na ujenzi wa nyumba 500 eneo la Kawe. Ni nyumba ambazo Watanzania wa kipato cha kati chini wanaenda kuzimiliki, kwa maana kununua nyumba za ghorofa 10. Tutaanza na magorofa 10, na tayari hivi ninavyozungumza Watanzania mbalimbali wameshajiorodhesha kwenye ofisi za National Housing kuonyesha nia ya kununua nyumba hizo. Ni almost zimeisha. Kwa hiyo zile chache ambazo zimebaki tutaendelea, tutautangaza mradi, tutafanya launch kubwa na Watanzania wote wataweza kufahamu taratibu za kupata nyumba hizo. Na kwa mkoa wa Dodoma ambao bado na mahitaji makubwa ya nyumba, tunaenda kujenga nyumba 238 eneo la Medeli. Hizo ni nyumba pia nzuri kabisa za kisasa zenye vyumba vitatu, na tunawakaribisha Watanzania kuweza kutuunga mkono, ikiwemo Vodacom. Kama kampeni zinaendelea, mje mnunue nyumba pale kwa ajili ya mshindi mwingine anayekuja. Sisi Shirika la Nyumba la Taifa, dhima yetu kubwa ni kuendelea kuwapatia Watanzania makazi bora, na kwa kuwa niko na kiongozi wa taasisi wa wizara yetu, ni kuhakikishie kwamba tutaendelea kusikiliza maongozi yenu thabiti na kuweza kutekeleza mipango yote ambayo mnatuelekeza kwa ajili ya kuwapatia Watanzania nyumba bora kwa uhakika kabisa. Na hii ni matokeo ya kazi ambayo mnatuelekeza. Ndio maana hata Vodacom ambayo ni taasisi kubwa ndani na nje ya nchi imeweza kuona umuhimu wa kutuunga mkono kwa kuweza kununua nyumba yao hapa.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Dr. Alan Kijazi amewashukuru NHC kwa kuja na ubunifu wa mradi mkubwa kama huu.
Pia nitumie nafasi hii Kuwashukuru sana National Housing kwa kuja na huu ubunifu wa kuwa na mradi kama huu hapa Dodoma. Nina imani kwamba tukio la leo litasaidia kuonyesha Watanzania kazi nzuri inayofanywa na National Housing katika kuhakikisha kwamba Watanzania wanakuwa na makazi bora na kwamba wanapata pia nyumba za bei nafuu. Hivyo basi, ushirikiano huu uliojengwa kati ya Wizara, National Housing na Vodacom, naomba uwe ushirikiano endelevu.
Naye mshindi aliyejishindia nyumba hiyo iliyojengwa na Shirika la Nyumba la Taifa NHC ameeleza hisia zake kuhusu ubora wa nyumba hiyo.
Kwa majina naitwa Rahabu Mwagisa Jackson. Kwanza nimefurahi sana sana kuweza kupata zawadi kubwa hii ya nyumba. Lakini ninafahamu nyumba hii imejengwa na National Housing. Nimeingia, nimekagua kwa muda mfupi tu, nimeona jinsi gani nyumba ilivyo bora na ni nzuri. Kwa hiyo niwapongeze sana National House kwa kuweza kujenga nyumba bora na nzuri kama hii ya kwangu walivyoifanya.
Kwa taarifa na update mbalimbali kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.